Nikaanguka kwa kitanda na nikaanza kuonyeshwa na Mungu vitu vya ajabu sana. Lakini nikasema asubuhi nitakufundisha kitu ambacho ni cha kawaida sana, lakini naomba ukishike, kinaweza kukusaidia siku ya leo. Leo asubuhi ukitoka hapa, unapoenda dukani, kuna fedha ambazo utatumia kununua kitu, si ni ukweli? Ukitaka kununua mkate unafanya nini? Inaitwa hela kama Tanzania. Ukitaka kununua maziwa unafanya nini? Na watu wengi hawajawahi kujua, nisikize, kuna hela ya mbinguni. Ukitaka kununua chochote, ukitaka chochote kutoka kwa Mungu, usipokuwa na hiyo hela hauwezi pata. Hiyo hela inaitwa imani. Hauwezi kupata kitu yoyote kutoka kwa Mungu, hauwezi kupata kitu yoyote kutoka kwa Mungu bila ya imani. Sasa swali ya kwanza, imani ni nini? Niongezee tafadhali, iko chini kidogo nisipige kelele. Swali ya kwanza, swali ya kwanza, imani ni nini? Wacha nitoe hii basi kuwe rahisi. Imani ni nini? Watu wengi hawajaelewa imani ni nini, lakini leo nataka kukufundisha kwa njia fupi, kwa sababu na dakika 30 peke yake. Imani ni nini? Ninaomba nyote kama kanisa simameni juu. Ninaomba nyote kama kanisa ketini. Hiyo ndiyo imani. Usitafute imani nyingine. Ukishajua hiyo imani, umeshampendeza Mungu, na Mungu hawezi kufanya chochote bila ya imani. Imani ni nini? Simameni juu tafadhali, kanisa ketini. Hiyo ndiyo imani. Angalia, mlikuwa mmekaa nyote, nikamwambia kanisa simameni, mkasimama. Nikamwambia ketini, mkakaa. Hakuna mtu aliangalia kama kiti iko ama haiko. Mliamini kiti iko na mkakaa bila ya kuangalia. Na mimi naamini Mungu yupo hata kama sijamuona. Vile wewe umekalia hiyo kiti. Angalia, nilikwambia simama, ulisimama. Nikakwambia keti, hukugeuka ukaanza kuangalia kama kiti ipo. Uliamini kiti ipo. Weza kuamini hivyo, utaanza kutembea na Mungu kwa njia ya ajabu. Haleluya. Wengine wakiambia keti, angalia kiti itavunjika ama hata asubuhi ulipokuja huko angalia kama kiti itavunjika ama haikuvunjika. Ulikaa tu uliamini kiti haitavunjika na hii kiti itanibeba. Si uliamini? Ulihakikisha kwanza? Si ulikaa bila ya kuhakikisha? Sasa kwa sababu gani usiamini Mungu yupo? Na wakati mwingi Mungu anangojea tutumie imani ya ndani, kwa sababu kile ambacho tunatumia mara nyingi ni imani ya nje. Imani ya nje ni ile sasa unaona ile kikapu ile pale. Sasa unaenda kwa kikapu ukiwa unaiona hii hapa. Imani ya ndani ni ya kutoona kitu, lakini unaamini bado ipo na unashikilia ile kitu. Unasema kama ni Bwana amesema, hata kama sioni itatokea. Ujue Mungu hata katika uumbaji hajawahi kuumba kitu ambayo ipo. Nitawafundisha siri kubwa sana leo nimalize. Mungu akasema kwa Biblia kitabu ya Mwanzo, na iwe, na iwe, ikawa, lakini hakuona. Ulijua hivyo? Hakuona. Na iwe, na iwe, ikawa, na iwe, ikawa, na iwe, ikawa, na iwe, ikawa. Mwisho kabla hatujaingia mlango wa pili nasema na Mungu akaona. Akaona kile alichokifanya ni chema. Alikuwa anaona. Imani ni kusema kitu hata kama haijatokea bado unaamini bado ipo mpaka wakati ambayo utaiona. Hauoni kwanza, unasema kwanza, na baada ya kusema unaamini. Jana nilikuwa natoa ushuhuda nikasema mke wangu akija hapa atamalizia. Tulipata mama alipata ujauzito na mimi nikaomba mtoto wa kiume na nikawa ninaamini mtoto ni wa kiume. Mama akaenda kupimwa mwezi wa pili, sijui mwezi wa pili wa tatu, ni mtoto wa kike. La kabada, mimi nimeshaomba Mungu ni mtoto wa kiume, siangalii mashine, sisikizi daktari.
Kwa sababu Isaya anasema utaamini ripoti ya nani? Utaamini ya daktari ama utaamini ya Mungu? Mimi nikawa nashikilia. Mwezi wa 6 akaenda kupimwa, akapatikana tena bado ni mtoto wa kike. Mama yake akakuja akakaa na sisi, kwa sababu sina mzazi. Akaja akakaa na sisi, wakaanza kununua nguo za kike, mimi nikaanza kununua nguo za kiume, na ripoti inasema nguo inunuliwe ya kike. Mwezi wa 8 ndio hiyo amepimwa tena, wakaanza kunichekelea, wakasema imani yako wewe ni ya kiwenda wazimu, na imani mzuri ni ya kienda wazimu. Na tukaenda hospitali, mimi siongei na mtu, yeye na mamake wakabeba bagi ya mtoto wa kike, wamejaza nguo, na mimi nikabeba ya blue, nguo za blue, nguo za kiume. Unaenda wapi? Bwana ameniambia mtoto ni wa kiume, lakini daktari amesema ni wa kike. Huyo ni daktari, lakini Bwana amesema ni wa kiume. Tukafika pale, tukakaa hospitali, mimi niko pale ninangojea wa kiume, mama yuko hapa anangojea wa kike, watu wawili, kila mtu na imani yake. Mimi nimeona kiroho, yeye ameona kimwili. Kuna kuona kiroho na kuna kuona kimwili. Mimi sijaongea na yeye kwa sababu usiongee na watu hawaoni vile wewe unaona. Nikaenda kwa mkunga nikamsalimia, saa ile mama ameanza uchungu. Sijaongea na mama kwa sababu mama hataelewa lugha yangu. Niliongea na mkunga, nikamwambia sikia, kwa jina la Yesu Kristo, mimi ndio baba mtoto, ninangojea mtoto wa kiume hapa.
Ndio.
Sasa mkunga hata ataangalia ile ripoti hajui mtoto.
Ajue
Akasema mmeambiwa ni mtoto wa kiume? Nikamwambia ndio. Na tumeambiwa kweli ni mtoto wa kiume. Nani ametuambia? Mbingu. Tumeambiwa ni mtoto wa kiume. Nani ametuambia?
Yesu.
Akaniambia mmeambiwa ni mtoto wa kiume. Nikamwambia ndio, sijadanganya, ni mbingu ndio nimesema.
Ndio.
Kama angetaka ripoti ya daktari angeniuliza nani? Mama.
Ndio.
Na mamake ako hapo. Mpaka leo mamake anashuhudiaga hiyo kitu.
Amen.
Kuingia ndani, mama amejifungua. Mkunga amesema ndio huyo, mpatie jina. Kwa sababu mimi watoto wangu wote hawajawahi kupokelewa na kelele. Tunaharibu watoto wetu sasa hivi wanazaliwa wanapokelewa na kelele. Mtoto ndo amezaliwa, mjomba ndio huyo mchawi, shangazi ndio huyo mlevi, ndio amekuja kupokea mtoto. Sasa mtoto kitu ya kwanza anasikia ni hiyo kelele. Ndio maana hataki kutoka town, amesikia hiyo kelele. Kitu ya kwanza duniani amesikia hiyo kelele, na hiyo kelele inapatikana kwa town. Angalia Waislamu, watoto wao wakizaliwa wanaadhinia kwa masikio ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Allah. Wewe mtoto wako akizaliwa kwanza tu anapokelewa na zile nyimbo za kitamaduni, pepo ndio zinamwanza. Watoto wangu wote wamepokelewa na neno la Mungu. Tumewapokea kama ubiri kuzaliwa, nimemwambia karibu kwa ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu Yesu ndio Bwana. Alikuwa mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Nimeshikilia imani. Na asubuhi ya leo unapotoka, shikilia imani. Paulo kabla hajakufa alisemaje? Imani nimeishika. Imani nimeishika. Na Mkristo bila imani huyo ni Mkristo bure. Ni Mkristo ambaye anapepea pepea. Imani. Imani inakupatia ujasiri. Watu wengi wananiulizaga, ukiona video yangu nimeombea viwete wamepona, vipofu, na siku moja tutafanya hapa Mungu akiniruhusu. Mimi siombei watu bila Mungu kuniruhusu. Watu wengi wananiuliza ati mbona unaombeaga kiwete na anapona? Mimi sijawahi kuombea kiwete akapona. Sijawahi. Kwa sababu nikisikia kumuombea simuoni kiwete. Nikimwona kiwete hatawahi kupona. Ninaonaga mtu ambaye anatembea. Ukiamka uko mgonjwa, ukijiona mgonjwa, utabaki mgonjwa. Lakini ukisikia kwamba mwili ni mgonjwa, unasema ndio, unasikia ugonjwa ndio, lakini sasa kwa hii mapigo ya Yesu Kristo tumepona. Huko hakukuweki na ugonjwa, twende, tunaenda. Mara ya kwanza nimejifundisha imani ni 2001. Nimeenda Somalia, tumehubiri, nimepigwa magasi, mabomu zote, nimeteswa, figo yangu mbili imeharibika, figo mbili. Nikaenda South Sea kwa daktari Muhindi, nimepelekwa na kanisa na marafiki zangu wote. Daktari Muhindi akasema halas, huyu ni mumpeleke India, mumpeleke India. Na marafiki zangu wakafikiria vile watanichangia, na mimi nikasema mimi siendi India, wacha nikufe niende mbinguni.
Nikaanza kulala nikingojea kifo. Na kifo haikuji. Sasa saa hiyo sina imani, kifo haikuji. Nakaa, natembea sasa. Unajua unaweza ambiwa uko na kansa, kansa iko Kigali, hata haijafika Burundi na wewe umeshaanza kukufa. Nimeambiwa niko na kansa. Na kansa iko Kigali inakuja polepole. Wewe ushakufa kabla kifo haijakuja. Sasa mimi nilikuwa hivi, naambia mama sasa utaolewa na nani mimi nikiondoka duniani? Yaani ninaanza kujihurumia. Siku moja nikalala. Tunafikiria vile tutaanza mchango. Kwa sababu ni aibu mchungaji kuchangiwa. Unajua ni aibu sana. Ati ni mgonjwa. Sasa mimi nasema nitaenda kuambia mpaka Wasomali mimi mgonjwa nachangiwa. Siku moja nikasikia Roho Mtakatifu amekuja kwangu kwa ukali. Amekwambia nani amekwambia wewe ni mgonjwa? Simama! Nikatoka. Sasa hiyo maumivu bado, wale wana shida ya figo unajua, huwezi zuia haja ndogo. Huwezi. Na nikawaambia watu sasa, nzuri, nimefanyia operation bwana. Kwani ulienda India? Ndio bwana. Nilienda India mbinguni. Nilienda India mbinguni. Nimefanyiwa operation. Nikawekewa crusade mgongo. Mgongo sitawahi sahau. Na sijawahi fanya crusade, nilikuwa najiona nitakufa. Nikafanyiwa crusade. Nikaambia Bwana leo nitahubiri masaa mawili shetani akasirike. Kwa sababu gani? Kwa sababu kawaida ukiwa na figo baada ya dakika 10 unataka kukimbia haja ndogo. Si unajua? Nikasema leo nitakaa madhabahuni masaa mawili tuone kama shetani ataleta hiyo haja ndogo ama la. Nikaanza kuhubiri. Sasa wagonjwa wamepangwa. Nikaona mwingine anasafishwa damu kwa sababu hawezi kujisafisha ndani, ako na figo. Nikashinda figo. Nikaanza na huyo, kwa jina la Yesu, wewe shida ya figo toka. Mimi hata sina habari, nimesikia huyo mtu ametingishika, Roho wa Bwana amempiga, amefika kule mwisho, ameanza kukimbia, hajakimbia mwezi mzima, nimepona, nimepona, watu wanashangilia. Nikaenda nikamkimbia, nikamshika, nikamwambia umepona? Akaniambia ndio. Ulikuwa na shida ya figo? Ndio. Kuja hapa, mimi ni mwenzako, niombee na mimi pia. Akaniombea pa mgonjwa, akaombea mgonjwa mwenzake, sote tukapona. Unajua kama mtu alikuwa anaumwa na kichwa apone, anaweza kuombea na wewe upone. Imani na Mungu asubuhi ya leo anataka utoke hapa na imani, si ile imani ya wasiwasi wasiwasi, ile imani ya kiujasiri. Unasema Bwana, umesema hii itatendeka, itatendeka. Mungu ndo anatafuta hiyo. Wacha niwapatie ushuhuda moja. Siku moja tuko Markaz. Markaz ni kambi yangu. Siku hiyo ndio tunaanza huduma. Wasomali wameokoka kama 9. Watatu ni wamama wananyonyesha. Wa Al-Shabaab wamesema wamefunga maduka yote, msiwauzie chakula. Hatuwezi kwenda Kenya, hatuwezi enda popote. Tumekula chakula mpaka nikasema wanaume hamtakula, wamama wakule. Imebaki pakiti moja ya unga. Haya, wale ambao watanyonyesha wakule. Hatuwezi kutoka, hatuwezi kufanya chochote. Tumeomba hapo ndani. Haya, wamama wale wananyonyesha wamepika uji, imeisha. Tunakaa wiki 3 nyingine hakuna chakula. Mama moja amenyonyesha, badala ya maziwa inatoka damu. Nikaambia Mungu, utaniita watu wakufa. Tukaanza kuomba kwa kanisa, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, Mungu lete chakula. Mimi sijui pale utatoa chakula, hakuna, imekuja. Wanaume wanaomba wakiwa wamekaa hivi, kwa sababu kumbuke, wanaume ndio niliambia waache kukula kwanza. Kwa hivyo hawajakula na hawajafunga. Tofautisha mtu ambaye amefunga na mtu ambaye hajafunga. Nikamwambia simameni, msi ninyi Mungu amewaita Somalia ni mimi. Nyote laleni chini. Wakalala chini. Nikachukua mzee wangu wa kanisa anaitwa Abdulkadir. Nikamwambia twende jikoni. Tukaenda jikoni. Nikamwambia toa sufuria nje, akatoa. Nikamwambia toa hiyo kiboboro ya sukari, toa gunia mchele, akatoa nje. Nikasimama nikamwambia Mungu, labda mabati inakuzuia, utaona vizuri. Nimetoa hapa nje uone. Chakula imeisha na tunataka chakula. Na nina imani sasa hivi utaleta chakula. Hiyo ndio inaitwa imani kichaa. Hey, nilimwambia Mungu hivyo wazi. Nikamwambia labda mabati inakuzuia. Hey, utaona vizuri. Wacha nikuletee hapa nje uone. Mzee wa Abdulkadir akaniambia sasa leo kwani unagombana na Mungu? Nikamwambia sasa kumeharibika. Watu wanakufa eti. Lazima niongee na Mungu kama Musa. Nimwambie Mungu ujue ukiua watu utachekelewa wewe. Uwaambie wewe ndio umewatoa Misri. Na tukakaa. Ule mzee akaanza kucheka. Nikamwambia ngoja uone imani yangu. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia kwa gate. Akaniambia unaenda kufanya nini kwa gate? Nikamwambia unajua chakula itaingia na gate.
Lazima nikae kwa geti ningojee chakula. Akaniambia mchungaji, na mimi pia nakufuata nione hiyo chakula vile inalia. Kidogo inaingia, tukasikia risasi inalia kwa town. Baba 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 baba. Kumbe sisi tunagombana kiukoo ukoo na hata hatujui tunagombania nini. Mtu mmoja amepita kwa tauni yetu, wameanza kumpiga risasi pale Kismayo. Kwa sababu gani? Ametoka tauni nyingine. Hawataki watu wa tauni nyingine wakuje kwa tauni yetu. Umeelewa sasa? Risasi. Yule jamaa amekimbiza gari bwana. Risasi zimemlia, amekimbiza gari. Tauni yangu ni kama kilomita 5 kanisa yangu kutoka tauni. Akaingia na gate. Ba! Akavunja gate yangu. Akaingia ndani akagonga. Akagonga ukuta ya ofisi. Akatoka. Sasa mimi niko kwa gate amempita. Nikaanza kurudi ndani. Kumbe ameingia ndani, ameambia washirika, nificheni nisiuawe. Washirika wakamficha. Sasa kidogo mimi nimekaa pale, hawa wajambazi ndio wamekuja na bunduki na mimi niko pale. Wananiuliza ni nini inaendelea Adam Hajj. Nikauliza kuna nini inaendelea. Wakaniambia kuna mtu ametoka tauni nyingine amekuja yetu. Na mimi nikachangamka hapo nikasema yuko wapi tumuue? Yuko wapi tumuue? Ninajifanya sasa ninawasupport, lakini imani ni kwamba imani kitu itendeke. Wakaniambia tumesikia amekimbia hapo kwako. Nikasema mimi sijamuona. Na kusema kweli mimi sijamuona, mimi nilikuwa huko kwa gate. Alinipita poa. Sijamuona. Lazima nitumie hekima. Wakaniambia tumesikia ameingia hapo kwako. Nikamwambia mimi nimeona gari imegongwa, gate imegongwa. Wakasema labda huyu mtu ameruka akaingia kwa kichaka. Kaambia sijui, lakini akija kuchukua hii gari nitawaambia. Wakasema Adam Hajj, hata kama umeokoka, ikifika mambo ya tauni yetu tusupport. Hii tauni si ya kuchezewa. Nikamwambia nani amesema hii tauni ya kuchezewa? Hii si ya kuchezewa. Nikasema kwa roho, kwa roho ndani ndani. Hii tauni si ya kuchezewa, hii tauni ya Yesu. Si ya kuchezewa, ni ya Yesu. Hata mimi pia nitawatoa tu pole pole. Sasa nasema kwa roho ndani, sisemi kwa nguvu. Nikaenda zangu ndani sasa mimi na ule mzee mtakatifu. Sasa lori kwa hapo, tukaingia ndani. Nikauliza washirika wapi huyo mtu? Wakasema ako hapa juu tumemficha pale kwa asili pale. Tumemficha. Mtoe. Wakamtoa. Nikamwangalia ni mtu ametoka tauni nyingine, wameshawahi kutuibia ng'ombe. Tunajua Wasomali wanaibianaga ng'ombe. Nikamwambia kaa hapa. Leo utajua mimi pia ni waita. Akaniambia wewe mjinga. Tena ameniita mjinga. Nipatie chakula na unipatie maji. Nikamwambia mimi unaniita mjinga nikupatie chakula na maji? Akaniambia nafikiri mimi ni mjinga, nimetoka town nimekimbia hapa. Nimejua Wakristo ndio wanakaa hapa na huwezi niua. Yesu wako amesema mpende adui yako. Kwa hivyo utanipenda hapa, utanipatia maji na utanipatia chakula. Nikamwambia mzee, umeniweza akili. Nikasema patieni yeye maji, chakula ndo hatuna. Tukapea yeye maji. Akaniuliza ile Land Rover yako unakuwaga na Land Rover 110 ile ya zamani, iko na mafuta? Nikaambia ndio. Akaniambia sasa ujue nikiuawa kwa hii tabu, damu yangu iko kwa mkono wako na Yesu atakukasirikia. Mimi nimejua hapa ndo nitapona, ndo maana nimekimbia hapa. Huko kwetu tushaambiana, ukizidiwa kimbia kwa kambi ya Wakristo, Wakristo hawezi kukuua. Kwa hivyo ndo maana nimekuja. Sasa itabidi unipeleke mpaka mpaka na kwetu. Usiingie kwetu, enda mpaka na kwetu. Ni kama kilomita 50. Sasa nitafanyaje sasa? Ndio kazi ya Yesu hiyo. Nikambeba nikamlalisha hapo mbele. Wa na Land Rover yangu mpaka karibu na mpaka. Akatoka. Nikamwambia ndugu yangu hiyo lori vipi? Akaniambia ile lori nimewaachia kwa sababu nikiitoa pale nitauawa. Siwezi uawa kwa sababu ya kitu kidogo. Akatoka. Mimi na mzee wangu, mnajua Land Rover ile 110 inakuwa inabeba mtu mmoja nyuma, ingine nyuma ni nikaambia mzee kuja mbele. Tukaenda. Akaniambia chakula mbona sioni? Nikamwambia hata mimi sijui, lakini vile vita imeanza hapa, chakula itakuja tu. Tukaingia ndani. Tulipoingia ndani nikaita vijana, vunjeni hiyo ufunguo. Wakavunja. Kumbe jamaa alikuwa na wholesale kwao. Nimekuta bundle karibu 10 ya unga sima, bundle 10 ya unga ngano, mchele gunia 2 ndani ya lori. Alikuwa amebeba chakula, kumbe kwao chakula imeisha, ndio amejaza, anapeleka kwa duka yake kubwa, na ameniachia. Nikamwambia mzee, nilikuambia nini? Chakula itakuja, si ile hapa imekuja. Nikaamsha watu nikawaambia kujeni mkule. Nani ameleta chakula? Malaika wa Bwana ameleta chakula. Mzee mmoja akasema, mnajua hata malaika hawajui kupeleka gari. Mumeona amegonga geti yetu. Nikamwambia geti tutajenga baadaye, tukuleni kwanza, tuna njaa. Imani, niliamini siku hiyo ya kwamba Bwana ataleta hiyo chakula. Saa nyingine si lazima uone. Amini Bwana, amini Bwana.
Kama wewe ni mgonjwa, amini Bwana utapona. Wacha kuangalia ugonjwa, wacha kuinua ugonjwa yako. Niwaulize swali, alafu nifunge ibada. Kulikuwa na panya. Panya, mnajua panya? Panya inaitwa nini? Panya. Panya alikuwa anaogelea kwa mto, anaogelea kwa mto, anaogelea, anaenda anakula mahindi ya watu. Alafu anarudi, anaogelea kwa mto, anaenda upande wa pili. Wanadamu wamechoka mahindi yao na kuliwa. Wakasema tutengeneze daraja, tuende tukaue huyu panya. Tukaue nani? Huyu panya. Wakatengeneza daraja. Panya kuja mtoni, akakuta daraja imetengenezwa na panya anaenda kuuliwa. Akakimbia kwa ndovu, akaambia ndovu, hawa watu wametengeneza daraja, wakuja waniue. Ndovu akasema twende tuvunje hiyo daraja. Panya akasimama hapo katikati ya daraja na ndovu akasimama hapo. 1 2 3, wakavunja daraja. Pa! Nani alivunja? Panya na ndovu. Hata kama panya alikuwa hana nguvu, aliweka nguvu yake kidogo. Wewe unaweza kuwa panya, lakini kuna ndovu ambaye ni Yesu. Ukiweka imani pamoja, kila kitu itavunjika. Wacha kujiona dhaifu. Panya hakusema sina nguvu, ati sasa ndovu wewe endelea. Alimsaidia ndovu akasimama pale. Na saa nyingine unajua saa ile una nguvu, anza kuona ya kwamba umesimama na Yesu ambaye ana nguvu kushinda nguvu zote. Yeye ni mfalme wa wafalme. Nilirudi kwa hospitali ya ule mwinji, akasema ninyi Wakristo waongo kabisa, ni Wakristo waongo. Wewe naleta mtu mgonjwa figo, alafu mnabadilisha mnaleta kaka yake, kwa sababu hii hajawahi kuwa na ugonjwa kabisa. Yaani aliangalia sijawahi kuwa na ugonjwa, yaani nilipona. Unajua Yesu akikuponya anakuponya kabisa. Anakuponya kabisa. Mimi mara tatu nimewekewa sumu, mara tatu. Tatu nimewekewa sumu, tena zile mbaya, na bado nimeamka na natembea. Tena hii ya mwisho aliyeniwekea sumu ni mchungaji, amekuwa dola 20,000 na Wasomali muwe huyu. Na mimi nimehubiri kwake akanipea juice nikakunywa. Na mimi sikunywi hata juice, sijui nini niliambia nikunywe. Hizi za dukani nikakunywa. Nikatoka hapo nikaenda kuhubiri kwa Archbishop Kitonga ule wa Redeemed. Kumbe saa ile nahubiri sumu inatembea kwa mwili. Mimi nasikia kitu inanitunga. Nimepanda gari yangu sasa naenda nyumbani. Ninasikia kama mkono iko na ganzi. Lakini namwambia Mungu ni nini? Roho inaniambia labda ni vile umefunga. Nikaenda karibu na kwangu Kitengela kuna Quickmart. Ni wholesale kubwa ile supermarket. Nikaingia ndani nikaanguka. Bahati ile Quickmart mimi ndo nilifungua kwa maombi. Waliniita. Kwa hivyo wakanijua, wakanichukua. Tena wakanipea maziwa. Na hiyo sumu na maziwa haisikizani. Nikaanza kutoa mapofu. Wakaingia kwa mfuko yangu wakakuta kadi ziko kila kitu. Wakaamua kunipeleka hospitali. Mchungaji tumpeleke hospitali. Kupelekwa Kitengela hospital, wakasema huyu ile hali yake vile iko, damu vile imetembea, hauwezi. Sasa mimi sina habari, hatuwezi kumlalisha hapa. Pelekeni Nairobi Hospital. Nairobi Hospital kulala siku moja yenyewe ni pesa. Wale mnajua Nairobi ndio mojawapo hospitali kubwa private. Nikalalishwa hapa ICU ta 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 ta. Mimi hata niko zangu mbinguni. Niko hata sina habari, niko zangu mbinguni. Niko zangu mbinguni. Nikafungua macho, mimi naanza kulalamika kwa sababu sioni vizuri. Naanza kuona mbona niko kwa hostel. Kwani mbinguni sijamaliziwa nyumba yangu ama nimekuja ghafla? Usiende mbinguni kama nyumba yako haijaisha. Tafadhali. Malaika akija muulize kwanza nyumba yangu imeisha.
Ndio. Aseme vizuri.
Aseme vizuri. Imani. Na nikatoka pale, nilihubiri hospitali, nimelipiwa, mimi hata sijui nani amelipa pesa. Ma Facebook maneno wamelipa pesa zangu zote. Zaidi ya milioni 2 na naenda karibu 3 za Kenya, hiyo ni pesa nyingi sana. Na bado ikabaki dola 1,000, na nikapewa hiyo dola 1,000 niende nao nyumbani. Si nimehubiri.
Ndio.
Siku moja mchungaji mwingine tena wa Kenya wengi sana wanajua, wa pahali ambayo inaitwa Webuye, ni pahali ambapo wanatoa miwa. Kama mnajua miwa, wana ile kisu. Amenialika kuhubiri. Kumbe ni kunajua wahubiri nao ni wengine ni wa ajabu tu. Hata si wahubiri, sijui ni machumbili ama ni nini, mimi sijui. Mungu awasaidie. Yaani mtu anakuwa pesa na Wasomali, huwa huyu Mkristo na anaona pesa.
Kwa hivyo mimi nikapigiwa simu, tumekualika. Wakati huu ni ile nilikuwa siombi, nikienda tu mkutano naenda. Siku hizi naomba, unajua. Wakati huu nilikuwa siombi, nasema mimi naenda kuhubiri. Nimefika kule saa 2, askofu ananiambia sasa enda hoteli fulani, tutaonana kesho. Nimeenda kwa hoteli, nimetoa nguo, nimebaki na kinyasa ile. Si mnajua wanaume? Na vest. Mimi nasikia ko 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 ko, mlango imegongwa. Kuangalia Wasomali wameingia na mapanga na bunduki.
Yes.
Toka. Nikamwambia kuna nini? Wakasema nafikiri hao wachungaji wako hatuwezi nunua. Tumewanunua wakulete, leo tunakuua. Wakanifunga kamba, wakanitumbukiza kwa Land Rover mpaka kwa shamba ya miwa. Kwetu hakuna miwa, hiyo ndo niliona. Wameshika kisu ya miwa ile na kaifa, wamefanya miwa. Miwa ikaanguka. Shetani akaniambia sasa leo ndio siku yako. Na mimi nikaambia shetani leo ndio siku yako. Leo ndio utajua kuna Mungu wangu ulikuwa hujajua vizuri. Wakanifungua kamba, wakaanza kuimba hizi nyimbo zao za kuwapandisha jadi na marohani zile dhikri. Mnajua madhikri sio kama huku zinakuwa.
Ndio zinakuwa.
Alafu akaniambia sasa, Adam Hajj, omba maombi ya mwisho. Nikamwambia mimi nimeokoka na wale tumeokoka hatuna maombi ya mwisho. Tuna maombi ya mwanzo kwa sababu tunakufa tukiingia dunia nyingine ya Yesu Kristo. So tunakuanga na maombi ya kuingia dunia nyingine. Sisi hatunaga mwisho. Mungu wetu mwenyewe ni Alfa na Omega. Nani amekwambia uko na mwisho? Hii mwili ndio iko na mwisho. Inapumzika, wewe unaendelea na safari nyingine ya mbinguni. Kaambia wakastuka. Hati Wakristo hamna maombi ya mwisho. Nikamwambia hatuna. Kwa sababu saa hii mkiniangusha hapa ninawaachia mwili, roho yangu inatoka, ndio hiyo inaenda kwa Yesu. Wakaanza kuzubaa. Inaendaje? Nikaambia itanitoka. Hata si ajabu mtaona itanitoka na iende kwa Yesu. Kwa hivyo mmenirahisishia kazi. Saa hii naenda mbinguni straight. Kwanza mmeniua, kwa hivyo hata dhambi zangu ndogo ndogo zote zitasamehewa. Wakaanza kuangalia. Alafu nikaambia msisahau mimi hafidhul Qur'an. Kiislamu mtu akiwa amehifadhi Qur'an hamwezi mumua. Prophet Muhammad ameweka hiyo sheria. Kwa hivyo nikatumia hiyo kipengele. Wakaanza kugombana wenyewe. Mwingine akasema tumue, mwingine hapana, tumue. Mwingine akasema mimi nawasikia sasa. Tushagawanyiwa pesa. Sasa hii pesa tushakula, tutafanyaje? Mimi nikamwambia ngojeni niwasaidie. Mnanicheleweshea wakati nataka kwenda zangu mbinguni. Naona mbingu sasa nawatishia, si nimeshajua ni waoga. Nikamwambia mimi naona mbingu imefunguka. Kile mtaambia Mungu wenu sijui, lakini mimi kama Stefano ninaenda mbinguni. Sasa nawahubiria kimpango sasa. Sijui vile mtafanya kwa sababu naona nyote mkiokoka baada ya hapa Yesu ataanza kuwatokea, mtaokoka. Na mkiokoka mtamwambia nini Yesu? Na mumeua mhubiri yake. Siwapatie nafasi ya kufikiria, ninawatandika injili na kuwatandika injili. Mmoja akaniambia shut up, nyamaza wewe. Nikamwambia unajua mimi ni mhubiri, mimi sijui kunyamaza, najua kuongea. Wakaniambia tukufanyie nini kabla hatujafua? Nikamwambia endeni kwa simu yangu, mwende kwa nyumbani, nimeacha simu hapo kwa hoteli, mchukue simu yangu, mwende kwa M-Pesa, mtakuta pesa iko ndani, mtumanie mke wangu anaitwa Najma, mtakuta namba yake kwa simu, na msimwambie mmeniua. Akaniuliza kwa sababu gani tusimwambie? Nikamwambia kwa sababu hamwezi kuniua, simjaribu muone. Wakastuka. Sasa ndio wamechanganyikiwa, kwa sababu kuna video wameziona, ninaombea mapepo zinatoka. Sasa mimi naye nikajua hapa ni imani. Unajua imani ni hata uoga ikiwa ndani, nje isionekane. Usionyeshe nje. Nikaanza kuambia hata hamwezi kuniua. Nataka kuona wa kwanza ni nani? Ni nani? Sasa wanaanza kushindana, si wewe kwanza. Nikaambia simkuje sasa, mnanichelewesha kwa jina la Yesu Kristo. Kuja hapa wa kwanza. Wameanza kusumbuka. Wakakaa wakafanya mkutano. Sasa hivi tunaenda saa 8 usiku, masaa 3. Mimi naona kisu na panga na mabunduki, na wamesema tusipige risasi juu itapiga kelele, tumkate na mapanga. Lakini mimi nishajua kuna uoga. Unajua uoga ni kitu mbaya. Pale kuna uoga hakuna Mungu. Wakaanza kudiscuss. Mmoja akasema jamani, huyu jamaa msimchezee. Nimeona ameombea mpaka viwete. Huyu jamaa anaweza kutufanya viwete hapa. Sasa nikasema nguvu za Mungu shuka juu yangu. Leo wale viwete ambao nimewaponya, kuna wengine watakuwa viwete leo. Sasa nawachochea. Wajamaa wamechanganyikiwa. Wacha mimi nikwambie, kila wakati ukikutana na adui yako, kuwaga juu ya adui yako. Usikuwe chini ya adui. Kuwa juu ya adui yako. Ukiingia nyumbani, umepika chai na hakuna sukari, Wacha kusema hakuna sukari. Sema leo ninaangalia afya yangu, sitatumia sukari. Shinda hiyo sukari. Usiseme hakuna sukari. Sema leo naangalia afya yangu. Unajua ukiwa unaangalia afya hutumii sukari. Kwa hivyo nakunywa chai bila sukari, si ati sukari hakuna, ni kwa sababu nachunga afya yangu. Mimi naongea hivyo. Siku nyingine natoka nyumbani sina fare, wakati ule naanza injili, sina fare kwenda kwa huduma ama kwenda kwa kanisa, labda ni shilingi 50 kwenda kanisani, mimi sina fare. Sisemi sina fare, nasema Bwana asante kwa sababu napenda nifanye mazoezi leo. Yaani ninahakikisha kila wakati ninashinda adui. Usikubali adui akushinde. Akikunyima fare usiseme sina fare, sema ninafanya mazoezi. Haya, mnielewi. Wakakaa wakasema sasa Adam, sisi tumekula pesa. Huyo mchungaji amekuita amekula pesa. Sasa tufanyeje? Kile kitu tutafanya sisi hatukuui. Nikamwambia si niliwaambia. Wakaniambia sasa utashika njia. Kuna barabara, usirudi kwa hoteli, sisi tutaenda kusema tumekuua. Nikamwambia sawa. Hata hivyo mshaniua 1998. Siku niliokoka si ndio nilikufa. Paulo anasema tumekufa pamoja na Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi ni maiti tunatembea, wachaneni na mimi. Wakaniambia sasa niko na vest, niko na short. Saa 8 usiku tunaenda saa 9. Nikaenda kwa barabara. Ninasimamisha gari nikiwa na short na vest. Magari zote za kutoka Busia. Si unajua Busia? Ndio kwenda Webuye huko. Ninasimamisha zinapita. Lori moja bwana ikasimama. Ikaniangalia ikaniambia, wewe mzee wewe, kwani umeshikwa na mke wa watu ukafukuzwa? Mbona umevaa hivi? Nikamwambia baba, wacha kushikwa na mke wa watu. Nimeshikwa na mtu mwingine ambaye watu wanataka kuniua juu yake. Wakaniuliza kwani mtu aina gani kwani wewe? Nikamwambia wewe niingize kwa gari nitakupatia habari ya mtu nimeshikwa naye. Akaniambia ingia, yeye na tango yake. Tupigie hiyo story bana. Nikamwambia unajua sasa mimi nimeokoka. Nimeshikwa na Yesu Kristo. Na hawa Waislamu hawataki nikuwe na Yesu. Na mimi nataka nikuwe na Yesu. Sasa wamenifukuza nimetoka bila ya nguo. Akaangalia akaniuliza wewe ndio Adam Hajj? Nikamwambia ndio mimi. Kumbe wamesikia kaseti yangu na sauti yangu huwa haibadiliki. Wakasema ndio wewe, tupatie ushuhuda. Sasa nawapatia ushuhuda, wametupitisha tao. Wametupitisha tao bwana. Hata mimi pia nimesahau. Na ujui niko na short na mimi mguu wenyewe membamba kama miwa. Nimeshasahau sasa upato imeshuka. Hata nimesahau sina nguo bwana. Watu ni kuwahubiria, kondakta akaokoka. Mimi hata nimeshasahau shida yangu. Nimeshapata nafasi ni kuwaka moto. Kidogo nikaona tuko tauni ya mbali wa. Nikamwambia sasa hapa nataka unipeleke kwa kanisa yote. Akacheka akasema hapa ndio tunakunywa chai. Sasa hiyo ni saa 11 ndio tuelekee Nairobi tunakunywa chai hapa. Kuna kanisa moja nafikiri iko na ibada asubuhi wanapigaga kelele. Tukawapeleka hapo, tukaambiwa nipelekee. Tukaenda mpaka kwa kanisa iko na morning glory. Mimi niko na short. Nikamwambia sasa itabidi ushuke. Wewe umeokoka, wewe ni mwanafunzi wangu sasa. Sasa wewe Tanboy, dereva bado hajaokoka. Tanboy, kaambia Tanboy wewe umeokoka, wewe ni mwanafunzi wangu, mimi ndo baba yako wa kiroho. Sasa toka utafute mchungaji. Si ni mtoto wangu wa kiroho? Ameokoka kusiku usiku. Akaenda akatafuta mchungaji. Akaambia mchungaji, kuna mhubiri mwenzenu hapa anawaita kwa gari. Mchungaji akashangaa ni mhubiri gani amekuja na lori. Wahubiri wanakujaga na magari, huyo amekuja na lori. Mchungaji amechanganyikiwa, akapanda juu kuniangalia, ni Adam Hajj. Akasema Adam Hajj, jana kesha tumeweka video yako na nikaambia watu Mungu atakuja kuleta Adam Hajj kwa hii kanisa. Nikamwambia sasa shida ni moja, sina nguo. Akaniambia ngoja, kuna mama moja kuna boutique. Unajua boutique inaitwa boutique?
Yeah.
Boutique. Ndio maana ukitembea kama mhubiri juaga namba yako. Mimi akaniambia namba yako gani? Nikamwambia 3244. Yaani nimejua kwa kichwa. Akaniambia viatu nitakupatia yangu baada. Mimi nitatembea bila viatu. Mama akakimbia akafunga duka akaniletea shati na trouser. Mimi ndio huyo, hata nimesahau nguo yangu iko Webuye. Nimehubiri injili, watu wameokoka. Wiki mzima nimehubiri, wakanibariki, nikaenda sana. Zile nguo na mashimo hata sitaki tena. Nikachukua sim card mpya. Mimi zangu huyo, nimeenda zangu kwetu sasa nyumbani. Siku moja baada ya mwaka moja naenda kukutana na mtumishi wa Mungu wa Nairobi pale anaitwa Pius Muiru. Sijui kama mnamjua, kuna Nuru Gizani. Au anapenda sana kunipatia advice ya huduma. Ni wale wazee. Unajua ukiwa penda advice, penda ushauri. Ushauri ni kitu mzuri. Sasa nimeenda baada ya mwaka moja hata na nusu nimesahau. Ninaenda ananipatia ushauri. Pastor Pius Muiru akaniambia kuna askofu kutoka Webuye tunakutana naye hapa. Nataka akupeleke Webuye. Mimi kusikia Webuye nikakumbuka kwanza kuna nguo zangu huko. Nikigeuka hivi Ni yule askofu amenialika kwa sababu nilimuona kwa picha ile ya WhatsApp. Kaangalia akastuka. Nikajua amestuka huyu na sitaki kuaibisha mtumishi wa Mungu. Nikaamuka kabla Kristo hajasukia, nikakimbia nikamkumbatia. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, hatukufi haraka haraka hivyo. Pole sana, bado tuko hai. Hatukufi haraka haraka hivyo. Mwambie jirani yako hatukufi haraka haraka hivyo. Bado tuko. Akaanza kuomba msamaha. Nikamwambia msamaha utaomba baadaye. Wewe twende tukutane na askofu. Wakaongea. Mimi nikamwambia askofu Chris Mwilu, tumeshamaliza, nataka kwenda na wewe. Nikamfuata. Nikamwambia unajua Somali walikupatia pesa? Akasema ndio. Uniue ndio. Sasa ilikuwa kwa mall, Two Rivers. Nikamwambia sasa tuingie hapa kwa mall. Wakati ile nilikuwa natoroka, nilitoroka bila ya nguo. Sasa inabidi uninunulie nguo zangu na hiyo pesa wa Somali walikupea. Ninunulie nguo karibu suti 4 kwanza. Ndio nifikirie kama nitakusamehea ama la. Kwa sababu mimi si Mungu. Mungu ndio anasamehea. Kaninunulia suti, nikaambia nimekusamehea, usirudie tena. Nikaondoka. Sisi ni washindi kila wakati. Wacha kukaa mdhaifu. Siku ya leo toka ukiwa mshindi, hata kama huna pesa. Sisi si watu wa pesa, sisi ni watu wa imani. Sisi ni watu wa imani. Bwana atakutendea, lakini uko na imani? Uko na imani?
Oh, yes.
Uko na imani?
Bwana niumbie
Uko na imani?
Yes.
Mama mmoja alikuja kwa ofisi yangu, hana mtoto, hana mtoto. Alipokuja kwa ofisi yangu akaniambia, mtumishi wa Mungu, nataka mtoto, uniombee. Nikataa kumwombea, Mungu akaniambia huyo ana imani.
Yes.
Akaniambia huyo ana imani, ameombewa na wachungaji wengi. Nikasema sipoteze wakati wangu. Nikamwambia mama, simama, enda supermarket, nunua hii kitu mnaita nini? Pampa. Ile mtoto anavalishwaga kama anakojoa. Enda ununue nguo ya ile wamama wanavaa wenye ujauzito. Ukuja wakanunua yote, wakanunua na bwana yake. Nikamwambia kuanzia leo utakuwa unavaa hizi nguo na hii pampa unamtayarishia na mtoto. Akisema ni kweli mchungaji? Nikamwambia ni kweli. Mtoto anakuja tena ataitwa Samueli. Kwa hivyo hata kuchelewesha mtoto. Alikimbia kesho yake mimi nimemwona kwa ofisi amekuja kushukuru akiwa amevaa ile nguo. Nikamwambia imani ishaanza kufanya kazi. Miezi 2 itaisha ako na mjamzito. Shida yake ilikuwa si mtoto, shida yake ilikuwa ni imani. Shida yako si hiyo kitu unatafuta, shida yako ni imani. Unajua mama, nikwambia kitu moja, wakati niko mchanga nilikuwa sina imani. Krismasi ya kwanza niliona Wakristo wanavaa suti, nikaanza kusema baba, hata mimi pia naomba suti, naomba baba unipatie suti na viatu, suti na viatu. Ikafika tarehe 22 suti na viatu itakuja, nikapunguza. Baba, sasa nipatie tu shati na suruali na viatu peke yake. Tarehe 23 usiku tunaenda 24 itakuja, nikapunguza. Baba, sasa viatu peke yake. Kuna watu wengine mko hivyo, mnaenda mkipunguza punguza. Wacha kupunguza. Kama una imani ya milioni 1, shikilia hapo. Bwana asifiwe. Niliendelea kupunguza mpaka siku ya tarehe 25 asubuhi. Mungu akaona huyu jamaa ana imani, wacha hata mimi pia nisikuwe na imani naye. Mzee mmoja akaniletea zawadi suti. Suti. Anaitwa Mzee Karisa, mpaka leo ni rafiki yangu, anasupport huduma yangu, anaitwa Mzee Karisa. Ameniletea suti. Sasa ameniletea suti yake. Sikieni hii maajabu ya Mungu naye. Hey. Mzee Karisa anatoshana hivi. Ni mfupi. Alafu ameniletea suti yake kama zawadi. Sikia. Alafu akaniambia mtumishi wa Mungu, nimekuletea zawadi. Kuangalia bwana. Trouser inafika hivi. Urefu inafika hapa. Na ni suti. Nikaacha maombi. Nikasema Gabriel, umekosea sana. Ni wewe unatumwa na Mungu kwangu, unaruhusu shetani atangulie kwanza. Hii suti si yangu Gabriel. Nikakumbuka ile pale Danieli ameambiwa maombi yako ilijibiwa, lakini amekashikwa huko kwa sababu ya ukosefu wako wa imani. Nikaanza kusema hata kama ni tarehe 25, mimi kitu nilisahau kuomba na sitawahi sahau ni soksi. Kwa hivyo nikaambia Mungu, sasa hiyo nguo ndio mimi nangoja. Nikatupa hiyo ya shetani. Kuna vitu vingine usichukue, hata kama ni mtakatifu amekubariki, ametumiwa. Hiyo si yako, si Mungu amemtumia. Mnataka kuniambia hiyo ni Mungu amemtumia? Kuniletea suti inatoshana hivi? Nimeingia ndani utafikiri nimeingia ndani ya blanketi ya kulala. Sasa nikavaa ile socks.
Kwa sababu nilikumbuka sijaomba Mungu socks, nikavaa socks, nikaambia Mungu socks tu ndio sijakuomba, ingine yote nimekuomba. Wamama wa kanisa kumbe walikuwa wameshapanga, huyu Msomali ni Krismasi yake ya kwanza, tumfanye nini? Tumletee nini? Imewachelewesha. Wamama wanakuwa na shida moja ile ya kungojeana, si unajua? Kumbe sasa ile wanangojeana, imani yangu nayo huku inafifia. Kuna saa nyingine wacha kufifia imani, ni watu wanangojeana ndio wakuletee hiyo baraka. Baraka imeshafika wewe. Nikavaa soksi kidogo, nikasikia kuku kuku kuku. Unajua mama akishagonga mlango, uzuri yao haubahatishi, wanaanzaga na kuimba oh, tumeuona. Nikajua leo ni wamama. Nikarudi ndani, nikavaa ile trouser ya zamani na kanzu. Nikamwambia wamama, mnasemaje? Msiingie hapa kwangu, juu hakukuwa na kiti, hakukuwa na chochote. Kaniambia, mtumishi wa Mungu, ni Krismasi yako ya kwanza, tumeamua tukusurprise. I say waliniletea suti, wakaniletea viatu, alafu mama moja akasema, wai, tumesahau. Nikasema nini? Wakasema hatukununua soksi. Nikamwambia nilikuwa sijaomba soksi, soksi niko nayo tayari. Hey! Bwana asifiwe. Suti yangu ya kwanza nilisalimia mpaka watu wote barabarani waone niko na suti. Bwana asifiwe. Hata wale wanisalimii, Bwana asifiwe, waone niko na suti. Na nafikiri siku hiyo mbingu ilifurahia. Nilisalimia mpaka nikaenda mbele kwa kanisa, ninaambiwa kaa hapo, nikasema sikai. Nikapita mpaka nikasalimia mchungaji, Krismasi njema mama mchungaji. Si ati nawasalimia, nataka waone niko na suti. Bwana amenitendea miujiza, na asubuhi ya leo ninaomba Bwana akutendee miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho umetamani kwa moyo, kile ambacho umetamani kwa moyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akaweze kuitimiza. Nasema Mungu akaweze kuitimiza kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nikupatie ushuhuda ya mwisho. Saa imeisha. Ya mwisho. Moja peke yake. Ndio twende zetu. Mara ya kwanza nimealikwa Ulaya. Unajua kwetu tunaongea Kiarabu, hatuongei Kizungu. Tunaongea Kiarabu peke yake. Na mimi nikawa nimechukua pasipoti, nikaanza kuambia watu mimi nitaenda Ulaya. Sasa youth tunakutana, wananishangaa kwa sababu wao wanaomba wanaume, wanaomba magari, mimi naomba kwenda Ulaya kuhubiri. Nasema hao wazungu hawa nitawatandika injili mpaka watajua tumeokoka. Hao wazungu hawa. Mnorwe mmoja akaja kwa kanisa yetu. Alipokuja kwa kanisa yetu, mchungaji sijui alifikiria nini, akaniambia nimtoe, nimpeleke kwa hoteli yake. Kampeleka. Akaniuliza, how are you? Nikamwambia good. You know Kiswahili? Akasema hajui. Nikauliza dereva, unajua Kiswahili? Kiingereza? Dereva akaniambia najua. Nikamwambia mtafsiri. Nikamwambia mimi nakuja huku kwenu, nakuja na moto wa Roho Mtakatifu, mapepo yote yatatoka na watu wataokoka. Sasa ule dereva akamtafsiria kwa Kizungu, mimi sijui Kizungu. Hey, jamaa kusikia, akaenda kwa mchungaji akasema huyu lazima akuje kwetu. Mchungaji akaambia ni Msomali huyu, mchungaji wetu alikuwa ananipenda. Akasema hiyo kanisa atainyorosha. Sasa nikaalikwa. Nimealikwa sasa, niko na mwaliko. Sasa Kizungu sijui. Nikaenda ubalozi kwenda kuomba visa. Wakaniambia sasa nimesha train kidogo, utaulizwa why are you going to America? Why are you going to Norway? Tauni ya kwanza ilikuwa Oslo. Utawaambia to preach the gospel. Sasa nimefundishwa na vijana. So unajua mayuthi wanaokoana. Kwenda bwana, nimeona wazungu, kizungu yote imeruka pale kwa ubalozi. Wakaniita Adam Haji Muhammad, nikaenda pale. Wakaniuliza, what are you going to do in Norway? Nikaambia that spirit, drug, cigarette, beer, out in Jesus mighty name. Going to work. Akaniwekea muhuri, bam, miaka 3. Akaniambia go. Nafikiri alinielewa ameokoka. Mimi ndio huyo, nimeenda. Kumbe nchi ya watu ina baridi wakati huo. Hata sijauliza kama ni winter ama ni summer. Mimi nimeingia tu ndege. Ndio huyo, kuingia hivi nakutana na theluji. Theluji ile, theluji ile baridi. Nikasema Mungu wangu, shetani akaanza WhatsApp kwa kichwa. Unajua shetani anakuwa na WhatsApp yake. Hapa ndio utakufia. Wewe ni Msomali umetoka kwa joto hii baridi. Unajua anaongea kama WhatsApp group. Si unajua WhatsApp group kwa kichwa. Hii baridi itakuwa. Kwanza umekuja tu hapa kukufa. Sasa leo natetemeka. Sina hata gloves. Nikaambia shetani, sasa umemaliza kuongea, Wacha nilete WhatsApp ya mbinguni. Malaika Gabriel ingieni kwa kichwa yangu, wakaanza discussion. Hapa ndio watamjua Mungu. Sasa ndio hiyo nimepelekwa kwa room. Nimevaa gloves, nimepumzika kwa sababu ya jet lag. Wanaita jet lag. Nimepumzika karibu 24 hours. Wakanipeleka. Sasa mimi nimesahau bado kichwa. Sijui kichwa yangu ya Kisomali leo inakuwa nini. Bado nimesahau niko Ulaya. Bado sijatrain hata kizungu. Bado sijatrain hata kizungu. Sasa mchungaji ndio huyo. Ule jamaa kumbe alikuwa mwinjilisti. Sasa ni mchungaji. Nikaingia kwa ibada nimekaa. Nikasikia ameanza kuongea na pua. Haleluya, tumeanza kwa baba. Sasa hiyo mimi sijui. Shetani akaanza tena WhatsApp akaniambia Adam Hajj hapa ndio umekufa. Leo hata hutaelewa chochote. Nikaambia shetani naweza kuwa sijui chochote, najua jina yangu. Sasa nikajiambia nikisikia Africa and Adam Hajj nimeitwa. Kwa hivyo nikashikilia Biblia yangu, akaanza kuongea na nikasikia from Africa, nikasema Africa ndio hiyo. Nikasikia Adam Hajj Muhammad, nikaamuka. Ile nyingine sijasikia. Sasa sijui kama nilipata ama la, kwa sababu watu walipiga makofi na nikachukua Biblia nikakaa. Nikajua mchungaji akaniambia 45 minutes. Hiyo 45 minutes nilikuwa najua. 45 minutes nikasema mtajua leo. 45 minutes itaenda. Nikasimama hapo. Nikafungua Biblia nyingine nilikuwa nimenunua ya Kiingereza. Ninatafuta Wafilipi sioni. Kwa sababu sijui Wafilipi kwa Kizungu inaitwa nini. Nimetafuta sioni. Nikasema sasa shetani unijui wewe. Nikasema praise the Lord. Wakasema amen. Jesus is Lord. Semeni amen. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Nikajua dakika 45 tutaenda hiyo. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Wakiwa wakaanza da, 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 nikasema sasa ndio hiyo. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Tukaenda Jesus is Lord dakika 45. Nikamwambia quiet. Eyes closed. Wakafunga macho. Nikamwambia Mungu sasa shetani anajua mpaka Kiswahili, wachana na Kizungu. Nitamtoa hapa na Kiswahili. Nikasema ninachukua mamlaka, wenye kansa, wenye blood pressure, mapepo zote zianze kutoka. Wazungu wameanza kutoka na mapepo. Mchungaji amezubaa. Amezubaa hata amesahau sijahubiri. Unajua ukienda Ulaya wacha kushtuka. Mapepo wanasikia mpaka Kiburundi. Tandika wao Kiburundi. Pepo anatoka. Tukaenda. Mchungaji anatetemeka, tukaenda ofisini. Mpaka anapiga magoti nimuombee. Ndio nimekuambia kapenda kukua juu ya shetani. Akikuonyesha hujui Kiingereza, mwambie hata kwa ndimi najua kuongea. Kwa ndimi pia najua kuongea. Kafika pale akaniambia very powerful. Sasa nikajikusanya, Mkenya mmoja alikuwa hapo. Sijui ni mzee wa kanisa ama nani ametufuata kwa ofisi. Nikamwambia bro, wewe ni Mkenya ndio. Unajua Kiswahili ndio. Mwambie huyu bwana mimi sijui Kizungu lakini najua kutoa mapepo. Kwa hivyo atakuwa anahubiri hiyo dakika 45, saa ya kuombea wagonjwa anipatie. Hivyo ndio nilihubiri mwezi mzima Ulaya, mwezi mzima. Nimerudi wamenibariki na gari. Nimekuja kwa kanisa yetu wamenibariki na pesa, nimepea mchungaji wangu yote. Kwa sababu nilimwambia Mungu nikienda Ulaya, mnaita the first fruit. Ile kitu ya kwanza nitapata yote, sitatumia, nitapea mchungaji. Nikampea mapesa, sikumbuki hata kwa sababu ilikuwa kwa bahasha sijagusa. Mchungaji wetu alifurahi. Akaniuliza, mwanangu ulienda huko kwa kuhubiri nini? Nikamwambia mapepo wanajua mpaka Kiswahili tena wanajua Kisomali. Kuhubiri, nikamwambia kuhubiri wenyewe wanajua kuhubiri, wamesoma wana masters. Pepo ndio hawajui kutoa. Nimejifundisha Kiingereza kwa imani. Nimejifundisha Kiswahili. Wale mnaangalia DVD yangu, angalia DVD ya kwanza nikishuhudia. Nilikuwa sijui Kiswahili.
Ndiyo baba.
Sasa naongea Kiswahili fluent kwa sababu gani? Kwa imani. Nimekuja Burundi, sijui nitakutana na watu wa aina gani, lakini nikasema mimi naenda kumhubiri Yesu wangu kwa imani. Mungu anatafuta kitu ufanye kwa imani. Imani inakupatia ujasiri. Wewe usikuwe muoga, wacha kutetemeka, wacha kutetemeka, wacha kutetemeka. Siku ya leo ninaomba kwa jina la Yesu, Bwana akakuongezea imani, Bwana akakuongezea imani. Ninaomba kwa jina la Yesu, Bwana akuongezee, Bwana akuongezee.
Ndashize ubwansi hagati yawe n'inzoga.
Kati yako na pombe mutakuwa.
Majina mengi yenye sifa nyingi, ila jina la Yesu limepita majina.
Yapo majina yenye sifa, ila jina.